Urithi wako Mungu amekupa, ila macho yako yameona nini? Mtu mmoja siku moja akasema, mchungaji, ninaomba Mungu, nahitaji mtaji, Mungu anipe mtaji. Kama kawaida sisi wachungaji, kwani tuna hiari? Bandika mkono kwa jina la Yesu. Baba, mpe mtaji. Kapewa mtaji, kapata mtaji, anasema, nikauliza vipi ukipata mtaji? Anasema ziko biashara nyingi sana. Alipopata mtaji, zile biashara nyingi zote zimepotea. Anasema sasa hii hela nitafanya biashara gani? Yaani kila akitaka kutumbukia kwenye biashara anaona hela yote imepotea. Macho kama hajatiwa nuru huwezi kufanya chochote. Macho yako yakitiwa nuru utafanya mambo ambayo wanadamu watauliza. Ndio maana najiulizaga, ni sisi walokole tu? Maana mlokole ukimuuliza kitu asema unajua sisi tuna vita. Na siku hizi tumeingizwa kwenye dunia jambo la ajabu, sema changamoto. Kila mpendwa akiibuka anaibuka anasema changamoto. Hawa ambao hawana vita ni wakina nani? Yesu akasema ulimwenguni mnayo nini? Alisema walokole mnayo ziki. Ulimwenguni mnayo nini? Kwa nini mwana wa Mungu anaweza akapata mtaji lakini haoni fursa ya kitu ambacho anatakiwa kufanya? Jana nilipokuwa kwenye maombi jana jioni nilikuwa nafundisha ujumbe mmoja, hatua zako zinaweza kumfukuza adui. Wakati naeleza hatua za watu wenye ukoma, watu waliodharaulika, watu wasiokuwa na maana, watu waliotengwa, lakini ndio waliosababisha Israeli wakashiba. Unaweza ukajidharau the way you are. Kumbe wakati nazungumza kuna binti mmoja alijitathmini. Akasema mimi nilivyo beautiful namna hii, kweli nimesoma. Mimi nashangaa nahubiri mtu analia tu, analia tu muda wa maombi mimi hata sikusikilizi. Nina mtu analia asubuhi ndo ananiambia, baba unajua jana ulikuwa unanisema mimi kulikoni? Ndio anaenda kueleza. Sikiliza nikueleze. Wakati Mungu anataka kukupa hatua moja zaidi, macho yako yakiona hayatafikiria kile ulichokiona, yatafikiria ukuu wa Mungu kwa kile kinachotokea. Maana Mungu anajua utajiri ambao ametupa, ambao tunaenda kupokea bila tashwishi. Nikamwambia sikiliza, unawaza makubwa, unaogopa madogo kwa sababu ya kujitazama ulivyo na elimu yako. Chukua matikiti, kata vipande vya 200 200, weka juu ya kichwa chako, nenda kauze. Tikiti moja la shilingi 1000 linakuletea shilingi 3000. Jiulize hiyo faida utaipata kwa nani? Nina experience nikisema maneno haya. Yaani nina uhakika na ninachokwambia, tikiti moja la 1000 likikatwa vipande vya 200 linakuletea shilingi 3000, 2600. Lakini anasema yani mimi handsome boy niuze tikiti? Alafu huku unataka kuoa, huku unataka uwe na vitu vizuri, wewe ni kipofu. Lakini ingawa unaomba na unanena kwa lugha, watu wote wakimaliza kunena kwa lugha, wewe ndio unainua sauti yako kuriba katamashetere rebaba, wanasema mwacheni mwinjilisti endelee. Mchungaji naye anasema jamani, jamani, mwinjilisti mwacheni kidogo. Hey, kaka kaka, yaani ndio ukisikia hivyo unaongeza wewe roho ya manabii, utii manabii. Funga kinywa chako, sikiliza kuhani anasema nini. Hapo huwezi kunipigia makofi maana nahubiri kibabe. Sema amen. Macho ya moyo wako yakitiwa nuru, utaiona baraka yako kule ilipo. Biblia inanizungumzia habari za mtu mmoja anaitwa Balaamu. Akasema naiona nyota, lakini sasa si sasa, nyota itatokea katika Yakobo. Tunakuja kushangaa ndio Yesu anazaliwa. Balaamu anaona nyota, lakini sio sasa, itatokea katika Yakobo. Anazaliwa Yesu mkombozi wa ulimwengu, lakini iliono la Balaamu. Macho yako yakitiwa nuru, nataka nikwambie hivi, kuna mambo unaenda kuyaona, kuna mambo yanaenda kufanyika hata huwezi kuamini kabisa. Bwana Yesu asifiwe.